Aje wadau,
Aje aje.
Aje aje
inakuwaje?
Ishakuwa manze.
ishakuwa.
Round 2, si ndio?
Wow.
Karibuni sana majamaa.
Nashukuru master.
Inakuwaje?
Ishakuwa bro.
Weekend yako imekuwaje?
Weekend yangu imekuwa ital, siwezi complain. Sija lose game kama Manchester United. Sija lose game, sija lose game. Sija lose game.
But ulidraw.
Sija lose game kama Manchester United.
Ulidraw.
Kama Power Last Football Club tulipigwa 4. 4-2, 4-2 first half.
First half.
But ni sawa, haina pressure.
Acheni mpira mwende home.
Watu wa Man U wanakuwa depressed.
Sana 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 sana.
Mazee, mpira inawasumbua mbaya
Bana
Mazee.
sana.
wasumbua akili.
Alafu sasa inakuwaje? Guest wetu?
Mi niko bie mazee.
Salimia.
Leo tuko na guest mzee. Leo tuko na Austine Muigai, the one and only mzee. Karibu kwa set.
Mazee.
Sijui kama watu wanakujua. But when you upcoming, so hapa ndo
Niko upcoming.
Kami.
Deadly.
Mazee kwa majina anajulikana kama
Madola utatulia kidogo. Madola utatulia kidogo. Tushaanza kurekod.
aya,
Karibu master.
mazee, shukran, shukran. Nimekaribia. Ama msee akiambiwa karibu anasema asante.
Unasemaga wagwan.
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 Aita.
Oh, asante ni ya Waluya.
Ital.
When wa East?
Eh?
When wa East? When wa West?
Hapana.
Welua.
When wa kukam?
Mimi ni wa Nyeri. Mimi ni mzee nilikuwa naona Nairobi kwa textbook.
Wala.
Kwa
KICC ile building.
ile KICC nasema
Yaani we achievement yako ya life ya kukuja Nairobi ni achievement.
Sana sana.
kukuja Nairobi ni achievement na kusettle Nairobi kwanza ni achievement nyingine na feeling tu poa sana.
Wewe una feel kama umekonka.
Nikipita pale KICC nasema walai wasee hawajui.
Nilikuwa naonanga hii place kwa kitabu.
Hadi nasikia nifanye
Nataka kuuliza swali personal. Ulisema kwa show yako ya Slaps of Reality.
Yeah.
Ulipointiwa Sabina Joy. Huku ulimaliza hiyo story.
Unajua mimi sikuwa najua Sabina Joy ni nini. Si unasikia hata hiyo jina inakaa.
Ulikuwa unadhani ni msee?
Mimi nilikuwa nadhani hata ni msee until nikajua nini Sabina Joy inaendeleanga nini huko ndani.
Nini inaendelea huko?
Ulikuja kupata ni?
Wale wa kukam.
Hata sijaijua.
Tuambie ukweli bana.
Nasikiaga ni hardware.
Mimi sijui, nasikia wana print vitabu.
Nozanga machuma.
Wanauza kama chuma. Anyway.
But nafaa uende huko siku moja, usiwahi, usidedi kama hujaienda.
Usidedi kama hujaenda.
Enda tu ujue.
Waandike kwa bucket list ndo.
Na kitu.
Wakati wase wanasema mazee next year, year of breakthrough, wewe unasema Sabina
Before uandike.
Joy ya
Joy.
The resolution.
kwanza ndo inaanza.
So ukiandika kwa bucket list unafaa uende kabla ukick the bucket, si ndio?
Bana.
Kabla na make sense.
Mazee, inafaa uandike mahali
Na make sense. Na make sense. Chelsea, mbona support Chelsea mtu wangu?
Chelsea is the best team in the world.
Mbona best? Najua hujauliza hiyo swali.
Boss.
Unajua ni best, unasemanga tu best tu.
Unajua wacha nikwambie kitu moja. Angalia hata venye wase wa Chelsea hujibeba.
Ujibebaje?
Hata walking style. Hata focus.
So unaona.
Hata focus.
Wewe unajua ukanyaganga hivi.
Angalia wase wa tuangalie hata CEOs. Ukienda uulize, hey, how are you CEO? What team do you support? Atakwambia, ah. Unajua kuna kale kakicheko. Kale kado. Chelsea.
Ah, kwenda. Wewe ni sio wapi?
Lakini uliza tu msee yote mtaani.
Wewe ni sio wapi? Wewe ni sio wapi?
Uliza tu msee yote mtaani.
Sio.
Hata si msee yote mtaani.
Wewe labda sio wa tropical.
Angalia hata mwizi akishikwa, Mwizi amepatikana ame snatch simu tao. Akipigwa anaulizwa, na wewe ni wa timu gani?
Man U.
Kwanza hata nguo tu ikiraruliwa tu hivi, mnaona tu jezi hapa.
Ndio hiyo tu, jezi.
Angalia mtu anapigwa na bibi amevaa jezi ya. Lakini ni sawa Chelsea, lakini Chelsea kwa so.
Ni timu ya maguni, si ndio?
Then timu ya magoons.
Bas.
Ukitaka magoons, Manchester.
Wapate hapo wote.
Ukitaka wasi wataenda sijui kuvandalize place, Manchester.
Na watu wa nduthi? Watu wa nduthi.
Watu wa nduthi wengine. Unajua wana aspire kukuwa ma CEO. Unacheki, wako na dream. So wakiangalia waone CEO kama CEO ana support Chelsea.
So pia hao kwa Chelsea.
So pia wao wanaangalia wanasema iko siku.
Iko siku.
Iko.
Umeanza sasa zile stories za kanisa.
Ndio hiyo. Na wanaangalia wanaona kama CEO mwenyewe ana support Chelsea.
Aya, ni club gani kuna watu wameokoka sana? Usiseme Chelsea.
Okay, watu pia naweza sema Chelsea juu ukiangalia pia tabia na mienendo.
Hoja tunaangalia tabia na mienendo, si ndio? Tabia na mienendo, watu wa Chelsea top notch.
Ni nini moja upendi about Chelsea?
Jezi.
Sipendi tu sahi tuko number, I guess number 3. Lakini najua
Bado namba ni mbaya bado.
Wewe wacha tumalize hii debate. Sawa, kama ungezaliwa wa Chelsea ungekuwa Man U ama Arsenal? Kama ungezaliwa Chelsea ungekuwa Man U ama Arsenal?
Kama singezaliwa wa Chelsea,
Ah.
siwezi kuwa mtu wa Man U.
So ungekuwa wa Arsenal.
Asante.
Siwezi.
So ungekuwa wa Arsenal.
Ningezaliwa kwanza nipate ati daktari ni msee hata wa Man U. Narudi kwanza nitoke hata kesho.
Nitoke siku hizi.
Juu siwezi taka hold.
Unaambia si hold kesho bana.
Hey, hold kidogo.
Austin, inda kombe kwa hii podcast, Manchester itabeba Premier League. Hiyo hata usirespond.
Lini?
Usirespond.
Wait, ukiwa uhai. Ama
Kabla ja kick bucket.
Kabla sijakikia bucket.
maze, hiyo nayo ni ngumu ku happen. Tukiongea tu kweli, tukiconsider factors mingi. Same ko namba?
Namba si unajua position yenye cheki.
Hata ukitaka kujua, unajua kwanza ukifungua tipo lazima kwanza uscroll ndio upate Man U.
Si umeshasema position.
Nakwaga huko chini, unasikia chini ukiwa high school ama raima.
Lazima ufanye hivi.
Kuna msee alikuwa anajua siwezi kuwa juu.
Si msee alikuwa
Kuanzia
Hata si hata ukinini, si nyinyi wale wase wenye mnaanza kuangalia from chini.
anajua, si ni wewe.
Ndio mimi.
ndio huyo hapo.
Na ukijipata juni, ukifika katikati unasema kuna mistake.
Unasema ai,
Unarudia tena, unarudia tena.
kwani kuna wase hawakufanya exam? Man U ni wase wanaweza fanya teo hata peke yao na bado wakuwe number 2.
Bas. True.
Yo cheki
Hapo mimi naenda kusupport.
Yeah.
yo, sawa, yo tumeachia hapo.
Na ni ukweli.
Tumeachia.
Na vitu zingine si ati lazima mjam. Tuseme tu ukweli.
Hatujajam. Hatujajam.
Na uhame hiyo team itakumaliza mzee. Itakumaliza.
Hoja, kuna swali niulizaje? Huyu jamaa unakuwaga na yeye anafanya kazi gani?
Nani yo?
Huyu jamaa akamwizi tu, angalia.
Si hey.
Tumesema watu wa Manyuni.
Watu wa Man U, si unaona hata hiyo venye amekaa hivyo.
Unaona?
Watu ukaa hivyo ni watu wawili.
Alafu nani hao?
Politicians. Okay, na pia tunajua. Na pia tunajua ni mboka gani wanafanya, si ndio?
Hiyo mnanijudge.
Kutembea na huyu msee ni tricky.
Self-explanatory. Lakini kutembea na yeye usiku inaweza kusaidia juu hautaibiwa.
Bas. Na, lakini bado naweza bambwa.
Juu yeye ndiye anaiba.
Na mimi natembea na wewe usiku ukifanya nini?
Unaweza bambwa.
Kwani mimi ni wa Arsenal? Osto, wewe unajiconsider as a funny person?
Wase ndio wananiconsider hivyo, lakini pia mi najiconsider funny. Kuna vitu zenye pia najipatanga nimefikiria nacheka tu peke yangu. Nasema tu mazee akili yangu.
Yaani kuziza ni mimi kweli?
Ni mimi kweli. Mazee wase huku nje wanajua hivi ndivyo nafikiria.
Alafu unaona ni si kitu big, si big deal, si ndio?
Si big deal. Kitambo nilikuwa nadhani kukua joka ni kitu mbaya, but venye life imekuwa ina happen nimerealize kuwa joka ni kitu fiti.
Kweli.
Kiaje?
Mazee uko una nini? Naweza sema aje? Hauchukulii life
Serious.
Be serious hivyo.
bana hii kitu wase wana, unajua kuna wale wase wenye wanakuanga mazee nafaa kuwa nafanya hivi, nafaa kuwa nafanya hivi, nafaa kuwa nafanya hivi, bana tuishi tu kwanza tu.
Tuishi kwanza.
Na si wote tunaishi mara ya kwanza.
Bana.
Tuishi tu, tufurahie.
Hakuna mtu ako na manual, si ndio?
Na hakuna mtu ako na inaitangwa aje? Manyo.
Manual bro. Mimi ni wa Manchester, lazima nijue kizungu.
Huyu jamaa tayari wapendi kusifiwa.
Kuiba ma TV lazima.
So Osto, so before tuanze, hebu tueleze who is Austine?
Sasa naweza sema hata mimi ni nani? Ni kitambo tangu ni ji-explain.
Niulize hiyo swali.
Mi ni mse tu napenda good vibes, kuishi na kuimpact society positively.
Kweli kweli.
Mi nataka place yoyote niko, yani mse asikuwe amejam.
Usiboeke.
Usiboeke, usibonde.
Usiboeke, huwezi boeka ukiwa na mimi.
Ama una jambo na.
Mbona una jam?
Kweli.
Na kama ni Man U.
As in usija.
Unanifurahisha, unanifurahisha, unanifurahisha.
Producer, mimi naweza toka hii set.
Nilitaka sana mzee akuje against wase wa Man U hapa.
Naweza toka hii set. Naweza toka hii set, man.
So basically nasema Austine Muigai tu ni comedian, actor, na msee good vibes. Yeah.
So basically ukiwa mtu uli realize hii ndio kitu utakuja kufanya ama ulijipata unafanya.
Ni kitu nilikuwa na dream kufanya.
Hii ndio ilikuwa source of, hii ndio ilikuwa future yako.
Ni venye
So una live your dream.
na live dream ya mimi nikiwa young.
Walai. Kweli. Ni rare, ni rare sana. Ni rare sana kupata msee ana Kenya alivisualize akiwa mtoi. Unacheki kama ndugu yangu huyo alianza kama daktari.
Okay. So mimi okay, sawa, naweza sema nilikuwa nataka kukua kwa TV, nilikuwa nataka kukua hawa wasee, unacheki.
Kuonekananga tu.
But sasa pia nilikuwa na kaa hivi chini pia naona ni kama wasee hawa acknowledge hiyo kama career. So kila time nikiambia msee hivyo alikuwa ananiambia isipokuwa hiyo. So nilikuwa nataka kuwa pilot, so nilikuwa nasema pilot.
Zamani ilikuwa hivyo, man.
So nikasema pilot, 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 pilot. But sasa venye nilifika sasa high school nilikuwa najua hii ndio kitu naenda kufanya.
Venye tu ulijoin ulikuwa ushajua this was.
Nikiangalia grade zangu za maths. Alafu pia
Hazikuwa zina math.
Unajua ukisema grade za maths na title deed kuna
mazee nikaangalia hivi nikasema pilot kweli. But pia nilikuwa msharp, mimi nilikuwa mnoma sana. Ukiuliza hata wasee tulisoma nao, hata wanashuka niaje si kukuwa neurosurgeon. Nilikuwa msmart mbaya.
Lakini tuna blame caretaker venye alifungulia maji kabla.
Manjo, alafu anyway, sahi hakuna evidence.
Ushaisikia hiyo story honest?
Gani hiyo?
Title deed ilishikana na nini?
Na maji maze.
Na maji na
Hiyo ilinipita.
Title deed ilishikana na maji, nikahave kutoanisha. Ndio mazee sasa ika maandishi ya title deed ikabaki kwa KCSE certificate.
ilikuwa inasomaje sasa?
Samuel Austine Muigai, mean grade 12 acres. Mazee deadly. Unajua wasa wanaona hapo ndio sasa nikaona
Hapo ndo ulianza sasa kulia, bro. Hapo ndo ulianza.
Ama kilio ilianzia gapi?
nikasema
Kilio ilianzia gapi? Ama na Fei.
Ilianza tu na kuteswa na mapenzi tu.
Ai, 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 ai.
Na mbona watu wa Chelsea mnakuwaga masimp lakini?
Hatukuwa masimp.
Nyi uko masimp, bro.
We have big hearts.
Austine, wewe ni simp. Chelsea na Arsenal.
Acha nikwambie, we have big hearts.
Cha ujinga ama uende wewe.
Unajua sasa nyinyi wakora, eh? So hamjui. Mmejaza tu wizi.
Wizi, wizi.
Unajua unakuwa defensive.
See? Na sikui defensive.
Sasa unani attack, una withdraw, sawa.
Okay, sawa, I withdraw. Chelsea tuko na big hearts. Tunajali sana. Ukiona msee, unajua ndio uweze kupenda mtu, lazima ukuwe umejipenda.
Lazima.
Yeah, true, true, true.
Huwezi peana kenye hauna. Unaona? You can't give what you don't have.
Okay. Okay.
Kama sasa nikikwambia nipe 10 million.
Ana?
Sina.
Hauna.
Atoa wapi?
Lazima kitu ikue ndani yako ndio ikue overflow.
Lakini niko na 10 million words. Okay.
10 million words utanipea watu wa Man U obviously.
Nitakupea, nakupea.
Unaona? Lazima kitu ikue imejaa ndani yako ndio ikue overflow ndio iweze kuspill kwa wase wengine.
So that's not simping.
That's not simping.
Unajua umepaka mafuta, si, that's simping, bro.
Love is the greatest commandment. Ukiangalia.
Kweli, kweli.
Acheni kuagree na huyu jamaa.
Siwezi ni ukweli.
Ni ukweli. Hakuna mambo ati oh.
Siwezi side na wewe, ni ukweli. Yeah, that's true.
Love is the greatest commandment. Na ukiangalia love, love your neighbor as you.
And the greatest commandment is love your neighbor.
Love yourself.
Love yourself.
So Bible pia ina acknowledge lazima pia kwanza uweze kujipenda ndio
Pende
Ndio upende.
uweze kupenda wasi wengine.
wengine.
So mi mazee,
Hata utendo aje na Fei bado tu.
Lakini kuna wasee hufanyaga vice versa.
mi bado nitapenda. Kuna wase hufanya vice versa, but we inafika mahali inawalemea.
Bas.
Juu huwezi penda pia mse mwingine kama pia hujajipenda. Itafika point ataanza kuku treat design fulani deadly. Na sasa hapo ndio
Ushai heal hiyo break up ya Fei?
Acha hilo jamaa.
mi niliheal.
Uli heal, bro?
Uko sure?
Uko sure? Mimi naiona kwa macho, bro.
Niliheal.
Uli heal?
Hakuna. Mi niliheal, mi niko fiti.
Uko sure? Uko sawa?
I knew me.
Hey, uko sawa?
Lakini though niliheal. Niliheal but it'll take time.
Ulikuwa umemweka kwa roho manze.
Ulimfanyia kila kitu.
Na sijui ni kwa nini.
Hiyo ndo first love yako nini?
Ulimlipia fee.
Imagine haikuwa first love. But though iliniuma. I guess mi nikipenda napenda. Hata sahii nipende msi hata 2 weeks tukiachana bado itaniuma. Like love ni kitu huwezi zoea.
Unakuwaga attached hivyo haraka sana. 2 weeks.
Hata 2 weeks.
Karibu Nairobi.
Unajua mapenzi haichagui. Mapenzi haichagui mazee. Unajipatanga umependa.
Talking stage yako utake how long?
2 hours.
Hata wezi jua unajipatanga aya nishae.
2 hours. Nishampenda.
Mbona na feel ama na leo sijamuongelesha.
Hiki feeling.
Hello. Hiyo feeling huwezi explain, huwezi jua hata ukitry kuangalia hata wale wase wote wenye ushaipenda huwezi sema ati mazee ili ati kuna timeline yenye ili happen.
Yeah.
Unacheki? Yes, nimekukumbusha mbali hadi unaanza kuona.
Na nimekupigia hesabu.
Nimeona kwanza ameangalia juu akafanya hivi.
Ai, kama ni development amepigwa bro.
Awacha bwana.
Nairobi imemfanyia ile kitu.
Like wezi sema ati kuna specific timeline yenye ati mi talking stage siwezi ongea na dem more than 1 month na kuna kitu yenye mi naona.
Lakini unajua kama mwanaume pia, unajua vitu ni mingi. Vitu ni mingi.
Vitu ni mob.
Watu wanatafuta do. Sasa wewe utashinda hapo.
But unaona pia kwa hizo vitu na kama mko na yeye kwa hizo vitu mingi. Unajua pia wase upenda wase wanaona in sight in mind, out of sight out of mind. Na feel motivated.
Wewe ndio umeongea kizungu.
Amna mahali mnaandika.
Wewe ndio umeongea.
And
Wewe ndio umeongea kizungu.
ni mimi. Acha nipige kopo la maji.
Inaitwa keuo na lugha ya Kifaransa.
Inaitwa maji.
Maye ni keuo kama.
Maji. Maji. Maji.
Unacheki? So wase upenda, unaona tukisema kuna vitu mob, mnaweza kuwa naye kwa hizo vitu mob. Na wase upenda wase wanaona sana. Na ndio maana unapatanga mwalimu ameoa mwalimu.
Wewe unaochingi game sana, si ndio? Unaochingi watu wa Chelsea sana.
Na wachingi.
Unawapenda.
Na nawapenda.
Caicedo ama Gusto ama Sanchez.
Hati yangu imelalia sana Palmer.
Palmer, unapenda Palmer. Hata sasa hivi ako injury unamtext DM.
Mbaya. Hadi kuna time mi hulala hivi.
Hapana. Tatoka hisho. Unamuota.
Ukisikia baridi.
Naamka nasema, what? Acha nirudi nilale.
So hakuna limitless time kwa nini according to you. Hakuna time ya talking stage ati inafaa take.
Hiyo ni kuwaste
Hakuna,
Inaweza enda 10 years.
time, si ndio?
unajipata, unaweza jipata hata umependa msi after 10 years, bro.
Tuseme mko talking stage. Unaweza ichukulia hadi 10 years kwa the same person, 10 years.
Mnauziana shamba.
Maybe Kenya, okay, Kenya inaweza happen in hiyo case, tunaweza sema maybe ni tumekuwa tukiongea na msee 10 years, hatujaifikiria hiyo design, alafu maybe after 10 years kitu itrigger. Na by the way unakuanga si wewe, acha, Ndio unaangalia msee hivi unasema, eye contact au nini? Ndio unaangalia msee unasema, huyo dem si dem mbaya by the way, ukiangalia si mbaya.
Si mbaya bebe. Nano tu sawa.
Maana hata kama but si mbaya.
Ni mzuri tu bado.
Unacheki ni mfiti. So na hiyo ni kitu ime take time. Si lazima ati pia unaweza pata umependa msee hata in 1 week.
1 week. Ume fall in love mbaya.
Mbaya. 1 week umeanza kumlike, 3 months ushamuoa.
But I think breakup kenye inafanyaga mtu ndo asiheal haraka ni hiyo time umekaa naye ama kitu umeispend naye. Kama umespendia huyo do, umemspendia maybe do ama time yako sana.
Sidhani hata ni do. I guess
Sidhani
More feelings na feelings.
inakuanga vision ya ni vision yenye maybe ulikuwa nayo na expectations yenye ulikuwa nazo. Ndio sasa zikikosa kuwa met, unaanza kufeel mazecho na venye nilikuwa nadhani niko na future na udem.
Yeah, true.
Mazee na venye juu sidhani hata wasee wengi wenye love huwa uma sana haikuangi about do yenye amespend.
I think ni do na time.
Si do. I guess tuseme maybe time.
Zizi bro. Wachiki expectations na feelings manzi.
Oh, okay.
Kuinvest hizo feelings bro.
Leo hujanicall manze jo, sina amani.
Kuna time sometime back tulikuwa tunaongelelea hata kwa hii set, kuna beshte yetu fulani alijimada juu ya mdem.
Walai.
Unacheki? Hiyo ni kitu sisi sana sana si upenda kuongea mambo ya mental health. Ilikuwa juu ya mdem, but sasa unacheki huyu dem alimnyima, si ati alimnyima time ama nini. Dem alitoka kwa relationship after amepata ball. Unapata? After amepata ball, asha deliver. Wewe ushashughulikia hiyo mtoi, ushashughulikia. Unajua hii 9 months venye inakuaga. So unajua tu mdem akiona ball venye anakuaga out of control tu anaweza kutusi akufanya nini, but una tolerate hiyo yote na una
Yeah. Mbona hakutusi?
Kuna vitu
tuwaulize ndio wale.
Eh?
toxic hapa nje mtu wangu.
Hiyo ni shida yake.
Ati mimba imekukataa, mimba imekukataa.
Hakuna.
Austine, mimba ikikukataa ni noma.
Hiyo tu ni wasee tu, hiyo ni wasee tu I guess wanatraingi ku
Ati mimba. Ni ukweli kuna kuwaga na hormones. Sijui inaitwaje hiyo hormone. Kuna kuwaga na hormone. Siko sure.
sasa msee kama ni tusi.
Ati mtu anasema
Alafu ni ati
Mtu yeye hakutaki, hakutaki.
hakutaki kwa sahi.
Hizo cravings zenye zinakujaga na hizo cravings.
na inafikanga point huyo mtoi ananidai ama kila time ni matusi tu. Juu kama
Zenye anahitaji do atakudai. Mtu huyo atakudai. Atakwambia kuja uone ana
senye anahitaji do.
Cravings sasa.
kitu.
Hapo ni unapimwa kidogo.
Watu wawili wanakukimbiza hivi tu.
Yeah.
Hapo kidogo kuna mind games inafaa ukuwe rada juu hakuna venye itakuwa mtoi tu ati anafikiria tu kunitusi.
It makes sense.
Hapana.
Yeah, true.
Alafu time yenye ati unahitaji do ati unaongea fiti.
Unanikumbuka.
Ai, hapa kuna manipulation ingine crazy sana yenye
Only women tutaiwa understand.
maybe.
So huyu jamaa alikuwa ameinvest hiyo time yote, hosi hizo mavisits, unaona? Na pia walikuwa na mkidi mwingine before that. So after huyu mkidi amezaliwa ndo huyu mdema anamwambia wewe hata si mtoto wako bro. Unacheki?
Oh.
Msee aka fall into depression. So unaona the reason ali fall into depression ilikuwa ile time aliweka hapo hivyo. Mi kulingana na what I'm seeing in this situation. Hiyo time aliweka kwa hiyo relationship, hizo effort zote za hizo zenye amekuwa akiweka.
Hey man. Hey mazee ni painful.
Ni painful bro.
Na I guess kenye huyu inauma ni au expect huyo msee akufanyia kitu kama hiyo.
Yeah, true.
So
Inakuwa element of surprise.
bana, lakini mazee mbona pia yeye alimfanyia hivyo? So huyo dem unamjua?
Tunamjua, yeah.
Wewe na nani?
Namjua.
Oh, yeah, namjua.
Oh. Sasa yeah, alifeelaje huyo msee amejibugda?
Of course hakufeel fiti. But hata siku ya burial hakukama. Hakuna mtu alikuwa anataka story yake of course. Ingekuwa ni a big so unajua ku open wound. So unaona huyu jamaa ndo amefanya huyu jamaa wetu wa dedi nini, unaona? But mimi kenye naweza ambia maboys pale nje, ama wewe kenye unaweza ambia maboys ama wewe uambie maboys. Wasi wabonge, si ndio?
Yeah, tubonge.
Hakuna siku yenye tuseme umefika, unaona umefika mwisho, kuna ule ashaifika kwa hiyo position.
Shida ni msee akibonga mazee wase wanacheka.
Wasi
Hiyo ni napiga ufala hiyo.
ama wanakutangaza. Sasa nikuja kuambia, wasi unajua alipigwa na wife.
Mazee. Man, na venye anaendanga gym.
Ba
Wase wana sasa hadi heshima inapotea.
Heshima inapotea.
wajua makosa utokanga hii place unapataga mwanaume hafai kulia. Mwanaume anafaa kukaa tu hardcore tu, yani ni nini nakulilisha? Wewe sto nini nafanya unalia?
Inafaa ulie, enda kwa bafu, lia mazee juu we ni human.
Sasa kuna wasee wajui hizo. Yeah.
Unaona? Hiyo kitu ya nini, hata kama utalia mbele ya wasee, we enda kwa bafu, we enda ama ngoja time kunanyesha, toka nje, msee atajua.
Hatajua.
Ama ngoja timu yako ipige ulie.
Kuna
Ama ukate vitunguu.
ama ngoja. Ama fanya vitu tu zenye juu ukifungia hizo emotions na hizo nini, siku moja zitakuja kulipuka mbaya.
Bana.
But do you think pia ni high time pia tubonge venye mademu bonga? Si mademu bonga na hata wanatangazwa but life yao ina move. Si ndio? But sasa mbona sasa wewe nikikutangaza ulipigwa na wife? So usha share imekutoka kidogo. Yes, takusaidia kupiga wife. Hata tukikuchekelea base, usha share bro, uko fit.
Lakini mazee msitangaze. Msitangaze, kutangaza nayo ni noma. Juu sasa mtafanya ule msee asiheal. Alafu unajua venye wanaume wanachukulianga vitu zingine kama hizo, ni kidogo inaweza sema aje?
Ako still.
Ina feeling tu si fiti. Huyo mwanaume anaweza kosa kuwahi open up kitu ingine yoyote.
Yeah, true.
Anaweza sema tu sasa mimi na mangori zangu Ni mimi nakufa nazo.
Kufe kama mwanaume.
Unapata sasa msee hata anaweza jinyonga na hata msee msiwahi jua. Akae tu mahali tu, avoid wasee, yeye amejitenga.
Wasi wasitangaze jo. Msitangaze. Ama unakumbuka ile time?
Ongea, tafuta, lakini kuna wasee wafiti.
Si unakumbuka kuna ile time ulinitext ukaniambia umeshindwa kuacha hii habit ya kukojoa kwa bed.
Anakwambiaje?
Alishindwa kuacha hii habit ya kukojoa kwa bed. Mimi hata siwezi tangaza, siwezi ambia msee.
Hakuna. By the way, on a serious note, unajua by the way
But then labda niambie huyu.
Na ni ukweli?
nilikuwa na bedwet mazee. Hiyo kitu ilikuwa inanisumbua. Okay, si ati hivi ni, eh?
Sahi ama ukiwa mtoto.
Hai, udadi nikiwa high school. Unacheka, unaona sana mbona wasee wa open up. Unaona mbona
Hapana, unajua after hapa sasa ulikuwa unasemaje?
mazee hiyo kitu sijui ilikuwa ina happen aje, but mazee hadi nakosa kunywa maji usiku.
Kuna dose juu chini.
Nilikuwa na dose chini, hakuna msee angekubali ati nilale juu.
Bedwetters walikuwa na dose chini bro.
Mazee ilikuwa hadi hiyo kitu ilini.
Ulikuwa unafika shule unaandikiwa huu nyora kwa bed.
Ulijaribu kutafuta pasta kuombea, unajua zingine ziko spirit.
Buda, mi nilikula hadi herbs. Nilifanya vitu zingine crazy. Juu hiyo kitu ilikuwa inani affect.
Ulikula hapo gani?
Yeah? Ilikuwa
Inaweza saidia wase nje.
Inaweza saidia watu huko nje.
Mwambie.
Mrogo hapo.
Watembelee huko.
Hizi zinauzangwa kwa lofa.
Hiyo time nilikuwa high school. Alafu nilisomea huko nini? Huko Nyeri huko. So mazee ilikuwa inani traumatize kwanza kutoa tu mattress nje.
So wewe umegrow Nyeri ama uko ndo ulisoma bado ndo umegrow?
But mi maisha yangu mob nimekuwa boarding school.
Oh. So mimi nilikuwa nadhani hiyo time unaishi Nairobi. So unapeleka makojo hadi Nyeri bro. Oh, sawa.
Mazee hiyo kitu hata sasa nikikumbuka na
Uli heal.
alafu tulikuwa tunapigwa. Wase walikuwa unaona juu kitu haikufanyikii, ama wewe ufanyi hiyo kitu, unadhaningi msee anaifanya ni chizi.
Ukinyora. Ni abnormal.
Juu wewe ukojoi kwa bed, ukiona msee mwenye anakojoa kwa bed uko like, na kwani huwezi amka?
Bana.
Huwezi, like msee hadi anakugombanisha na mazee udai. Si ati ni si kupenda kwangu.
Yeah, sikupenda kwako.
In fact hata nikiweza weza, juu unajua hiyo kitu ni aibu sana.
Ni aibu man.
Imagine kukinyesha, unatanikaje mattress?
Mazee una imagine unaanika mattress haikauki, alafu unaenda usiku mattress haijakauka, ina have, unatafuta ango ingine ya kudoze tena, ukitafuta tena hiyo ango ingine ya kudoze una man,
Ndo maana uko pilot bro, ndo situations zilikuwa ngumu.
Ojo mimi nilikuwa naduaje kidozi na bro.
Ukikojoa.
Kwa piga kwa dozi pamoja. Nishajua, nishaweta. Unajua ukidozi hivi ulikuwa unasikia asubuhi umeshtuka. Sasa ni kubaridi. Sasa nilikuwa nachukua bro na mleta hii side.
Can't relate.
Alafu wewe unalala,
Oh, alafu narudi hii side sasa.
So tofauti yako na madara ni gani?
alafu unamgeuzia.
Tofauti yako na madara ni gani?
Hey man, jo. Hey. Hey, wewe unaweza ua.
Wewe unaweza ua bro. Unadunga kisu unarusha mtu hapo.
Hey man, alafu unamwekelea.
Yeah. Sasa ni ra ra ra.
Yeye ndo anapigwa na una watch.
Sasa ningedu. Leo ningepatikana pia mimi ningekeiniwa.
So unajua,
Kitambo hiyo time ulikuwa una support Man U, si ndio?
Sijawahi na sitawahi. Hata nipate tu nimeota na mani huo. Anaamka anasema riswa.
Lakini hiyo kitu inakuwa traumatizing mbaya sana.
Kuna stuff fulani mushamanga wachikimseka mimi naweza ona nikiambia Wade atanitangaza. So na prefer kuendea mseka ule mse sijui. Juu unajua jamaa atanipatia advice genuine.
so unaendea tu mtu random.
Yeah, mimi una gondo mse anaweza advice mse ile.
So hiyo conversation inaanzaje?
Inaweza tu, unaweza ingia tu kwa tenje. Unaona tu ule mse yako reasonable.
Oh, mse mnajuana lakini si ati ni stranger.
Yeah, but
Juu sasa stranger kwa matu unaanza kumwambia story.
ni ule mse ambungi sana, but unaona gani mse reasonable.
Oh.
Yeah, unaweza kupiga kitu genuine. Juu wewe naweza kuambia unicheke.
But I guess wase wanafaa watafute wase wanaweza open up to.
Yeah, true.
Juu siku hizi naona hata wase wameanza kuseek ChatGPT. Hapa ChatGPT zingeweza funguliwa. Hadi unacheka. Vitu umeiambia.
Culprit tu jamaa.
Vitu umeiambia wangeweza toa tu hivi history.
Mimi naulizanga leo nikule nini?
Ati symptoms za HIV.
Sasa
Is it normal to have rashes on the neck and also I have an irritation and I'm urinating.
Bana.
But guess kutafuta tu msee mwenye anaweza kunini, anaweza kuunderstand, ni fiti. Juu kuongea na msee na msee mwenye ako pia ni mgenuine. Unaona hiyo kwenda kutangaza hiyo ni inakuanga ufala. Juu pia wewe utawahi pata ngori.
Sana sana bwana.
Unaona? Na ile siku yenye utapata ngori, itakufanyikia tu venye ulifanya.
Utatangaza.
Obvious karma, si ndio?
Wase watakutangaza tu pia.
Watatangaza pia. Usitoka ungekuwa unafanya comedy, nini ingine ungekuwa unadu?
Ami nilikuwa nahubiri.
Kwa serious.
Walai. Mbona cheka si?
Haya, tupe neno.
John 11:35 inasema. John 11:35.
Jesus wept.
Unapenda kulia bro. Okay, tupatie neno.
By the way, ningekuwa nahubiri, I guess. Ama ningekuwa nafanya nini?
Ilikuwa true story ile ya keyboard ama ilikuwa ni comedy bro?
Bro, si unajua hizi story. Okay. Naweza kuambia aje? Wewe hujai serve kwa church?
Ni shy.
Mimi nilikuwa group leader kudance.
Acha tulisema hii podcast tuache tu uongo. Bro yake ana dancing kwa road show za Safaricom akitwerk.
Zile lori ikisonga.
Huyu mtu huyo alikuwa na twerk bro. Hadi ashinda madem, alikuwa ashinda madem. Yeah.
Bro yake.
Lakini after aliingia high school aka grow up. Akache.
Alikuwa anashinda madem.
Hey, amepata ameshikilia chuma tu amepiga.
Ni bro yake.
Man.
Nini?
Bro yake ana support Man U.
Bro yake.
Ana support Man U.
Haiwezi. Haiwezi. Hiyo tulishakataa.
Ama alikuwa ana support hiyo time.
Haiwezi.
Ni wa Arsenal.
Akaliko kadogo lakini. Unajua ni ile kamelelewa na mademu. Unacheki, yeah.
Hiyo si excuse.
Hakuwa na hukuwa hapo kwani
Bro, sasa kama yeye pia
Mimi nilikuwa na kakejani naona mtu amekuja na mazawadi. Na umetoa wapi? Kasisi kana wewe gym ame dance.
ushaimpata?
Sijawahi wote.
ati mazee ni bro yangu.
Mazee.
Anaweza mruka. Wewe ndo bro, wewe ndo mlikuwa unaweka kwa makojo.
Unaona hii power bank?
Ona kenye ulidu sasa bro.
Acha
Ona kenye ulidu. Cheki
Mazee, mbona unamfanyia hivyo man?
Lakini sasa asha grow, ni mbigi yako sawa.
Sasa hii ukimkumbusha anasemaje?
Simu apologize, simwambie Iza.
Aki haezi jua.
Mwambie Iza.
Haezi jua.
Mwambie Iza.
Haezi jua.
Mi by the way, kama kuna kitu spendi ni like manipulation. Hiyo ni kitu spendangi kabisa.
Manipulation ni mbaya.
Manipulation ni kitu mbaya bro.
Mbaya sana.
Wewe
Ushai kuwa manipulated na nani?
unatuambia ni pastor.
But mi siwezi manipulate wase. Unafeel mapasta huu manipulate. Okay, kuna wenye huu manipulate wase, but si wote.
Si wote, but sasa kuna wale wameiweka kwa biz man.
Sasa biz ndio imeshika sasa.
But pia ukiangalia church pia inahitaji do kuran.
Quran kweli.
Kila kitu inahitaji ganji kuran. Hata wewe mwenyewe unahitaji do kuran. Ni venye sasa pia methods za ku anahitaji do kuran.
Hata Kipchoge anahitaji do Quran.
Hata ukidai kubuy unahitaji do kuran.
Yeah, true.
Hiyo ni deadly.
Watu wa Man U. Unaona kitu inambamba.
Si nikwambia.
Yaani hata mzee ako na hii miaka yote.
Kitu wewe mwana tu vitu za ufala tu.
Hii miaka yote imagine mzee ati man.
Kwa tunafanya tukiwa watu hizo vitu.
Mazee, ama kuna kitu, kuna mzee alikufanyia hivyo huko heal.
Bado hajai grow. Kuna in short kuna stage alivuka tu.
Sijahili. So unaona nashia alafu mnacheka.
Hapana, si vitu za tunaangalia zinakufurahisha tunashangaa. But ukiangalia church inahitaji do by the way kurun church. Na si mapasta wote ni fake by the way.
True that, true that.
Juu ushaipatana na fake pastor si kumaanisha wote ni wa fake.
Wote ni fake, yeah.
Na juu ushaipatana na real pastor si kumaanisha wote ni wa real.
True.
Yeah.
Unaona? Hiyo conversation ya church kidogo inakuanga tricky, lakini with time tu vitu zita.
We penye unaweza pata ile spiritual nourishment, we end up. We ishia tu hapo.
We mali una feel nini?
Unakuanga tu blessed.
Na ukifeel hapo si pazuri enda kwingine, si lazima
Enda kwingine. Enda mahali una feel si busy.
but usi give up on Allah.
Usi give up on God.
Lakini history ya kuwekelewa mikono na kila msee, watu tuache.
Ukile mkono.
Hey, na kila pastor. Mbaya.
Wase wanafaa walearn pia kujiombea.
Si kuombea tu chakula.
Si pia kila time kutafuta mahali ati utaenda kuombewa. Unataka kwenda kuombewa na wewe mwenyewe ujiombei.
Kweli.
Unaona? Unataka kufanyiwa aje kitu yenye wewe mwenyewe ujifanyiangi?
True.
Unaona, kama wa madem mazee akipatana na yeye anataka kule kuku na yeye mwenyewe mazee.
Na anakuita broke. Na
Kejani ya kulangi hivyo pia.
Kijani ya kulangi hivyo.
So
Anataka drain mfuko yako.
bala jo.
ojo hoeing ni expensive.
Expe mbaya.
Na yeye mwenyewe ni broke na anakuita broke.
Mazee Anita broke juu ya kuto afford kitu yenye baba yake hawezi afford pia.
Hawezi.
Unacheki ni mbaya sana.
Najua umedirect kwa nani?
Sija directia Fei but we jua.
Na sasa hivi amekutafuta.
Haezi nitafuta. Pia unajua ile guilt pia inampiganga.
Yeah.
Akiona venye mazee alitesa huu kijana wa Mungu alafu Mungu akaamua abariki kijana.
Bas.
So hiyo nini inamuumanga tu, tuseme guilt tu.
Awesome.
Haiwezi come back, haiwezi.
Inamu. Usto kuna time unafikaga una feel like manze umekuwa drained mbaya, una feel like manze hii comedy hii hizi Max Kids manze niko down leo manze siwezi make.
Kila mtu feel.
Na ni nini what do you do?
So una try tu kuji psych up na toka nje una kila mtu amefika.
Ushaifika kwa hiyo road.
Kila I guess okay, kama si kila mtu basi inafika.
Yeah,
Juu
Itakam ama itakam.
inafika.
inakam. Juu kuna days zenye una feel unaanza kudoubt vitu zenye una believe in, vitu zenye pia unafanya, unakaa hivi unajiuliza mazee hii kitu nafanyanga rada ni nini hata kwanza nafanyanga kwanza surely. Mazee nafurahisha watu na mbona mimi mwenyewe sifurahi? Man, hizi ni gani?
Nisaidie ti.
Unaona, but inakuanga kitu crazy mbaya. Juu huwezi tena, huwezi elewa nini na kufanya una feel hivyo. Unashindwa nini mazee, nimekuwa tu fiti, lakini all of a sudden ninaanza kufeel hivi.
Uko.
Si ati kuna kitu imehappen ndio ikatrigger hii kitu, but umeanza tu kufeel hivyo from, yani ni kama ki energy tu kimekuhit juu kimetoka wapi, hadi unaanza kujiuliza man, hii comedy na do,
Kweli.
Unaanza kushindwa rada ni gani?
unaanza kushindwa rada ni gani. But anytime unajipata hapo, I guess the best thing ni unatoka, unatembea, mi naombanga,
So wewe unatokangaje hapo?
Hiyo
naongelesha God.
Unajua Austine,
ni fiti.
Mi
Hiyo ni fiti.
kukuamini ni ngumu bro. Ni kama ndugu yangu huko
niko na personal relationship na Mungu.
Ni ukweli.
Like ukikuwa na personal relationship na God, like unamwambia vitu mob. Si mi naongeanga na God sana hadi nikikuwa tu random places tu naambia tu hey God mazi, naongeleshaga God kama tuseme bestie.
Namwambia Mori.
Sawa.
Unacheka. Walai, like unamfanya tu akwe murio wako tu, unamwambia mazee sahii mambo iko hivi, mazee mi sahii niko hapa.
Anakuwa muri wako tu. Unajua vile tulibonga.
Si kuongelesha tu God ile time yenye unahitaji kitu.
Kabisa.
Sometimes pia akikupea hiyo kitu yenye ulikuwa unaombea pia unamuongelesha tu.
Juu sahii ni maybe umefika mahali ulikuwa unaombea, si ndio? But
Una sahii we maisha yako ni dream ya msee mwingine, una imagine.
na ushaifeel manze, ushaifeel uko sasa uko kwa comfort zone. Ushaifika kwa comfort zone. Juu hiyo ingine ilikuwa ni una feel manze huwezi do anymore. But sasa sahii uko kwa maybe epitome yako. But sasa unakuwa comfortable.
Kuna times una feel comfortable, but pia ukishakuwa comfortable inafika point unasema ai mazee inafaa sasa nitafute sasa. Unaona?
Unajipsych.
Unajipsych sasa si kama wewe kuna time tu ulikuwa unasema mazee mimi nataka nitoke tu kwa hii hawa ya mzazi. Mi walai jo, mi hakuna, mi God ukaweza nipea mazee tu keja tu nitoke tu kwa hii nyumba ya mzazi.
Sasa ili ulipewa sasa ni ngumu kulipa.
Sasa alafu Alafu unatoka, unakuja, unaenda unapata keja. Unakuwa bas sasa mazee hii ndio nilikuwa nadai.
Ndio home.
Nitakuwa narudi hapa kwa hii nyumba saa 7 ya usiku. Alafu unajipata mazee hata hujatoka hiyo usiku.
Unawish ufike tu kwa nyumba jo.
Bana.
Hujatoka hiyo siku tena, unaanza tena kupata saa pressure ingine ya mazee nafaa nijaze hii keja man. Alafu kisha ijaza unasema mazee nafaa nitafute keja bigi.
Kupata big sasa ni wife.
Man, saa wife jo.
Kila kitu itoshi yani.
Alafu unajua Kanairo si base fit ya kuishi. Ukiweza pata land hata place zingine hata kama ni Nakuru, unaona? Like sasa hiyo constant nini hiyo
Mama Roiro. Hiyo improvement inakuzaik. So
hata saa zingine hata si kusai kinaweza kuja kama pressure.
na ni pressure poa. Si ni poa?
Kuna pressure mzuri kweli.
Pressure ni pressure poa.
But bado si ni part of growth.
But ni part of growth, ni part of kukua an adult.
Na wewe una coming up na hizi jokes zako ama unaingianga kwa chat GPT, GTP?
Ai, ChatGPT haiwezi kupea nini ma
Unajua sasa una deliver tu. Wewe una prompt alafu wewe kazi yako itakuwa delivery.
ai, si kila mtu basi angeweza fanya.
True. Kila msee angeidu.
Kila mtu angeweza fanya.
So Osto,
Hii kitu naichukulia, hii ni gift.
Ilikam ni gift eh?
Unaona? Ni kitu yenye hata mimi mwenyewe siwezi hata coach msee ati nimwambie sasa
Huwezi explain. Huwezi weka master class.
tuanze kumfunza kuwe mfani.
maybe masterclass ya wasi wako kwa hii field already, ama wasi wenye wako na hiyo gift na wanataka kuingia kwa hiyo nini. But si ati unanipata niko huko, naweza sema wapi, niko huko tao naambia sasa wasi unajua comedy inaweza kusaidia.
Wajoin.
Unaona?
Ati pokea, si ndio?
Pokea roho ya comedy.
Unacheki like si kitu yenye unaweza enda ati ukigawia wase.
Yenyewe comedy ni ngumu. So, tulikuwa na ile show ya Friday hapa.
Comedy ni ngumu.
Ni ngumu man.
Kulikuwa na show ingine hapa.
Wapi?
Umejipata kwa hii scenario umefika stage, si ndio? Umechekesha wasee, unaona umeua. Lakini wasee wa respond. Your experience.
Hawezi ona umeua kama hujaua. Kama hujaua hujaua. Na
Kuna kuwa na hizi siku.
Your experience wagaje bro?
unajua uzuri wa stage ni unapata instant reaction. Si kama video yenye nikisha post nasema ama wasee wanaweza kuwa wamebambika. Wasee wanaweza kuwa wamebambika. Unaona hiyo si get instant reaction.
Yeah.
But stage unapata instant reaction hapo.
Man.
Unapatiwa feedback yako hapo hapo.
Unapatiwa feedback yako hapo.
Unaenda nayo home.
Unaenda nayo home kama takeaway.
Unaambiwa jaribu farming.
Yeah, unaambiwa sasa hii imekataa. Ukiweza tafuta career ingine inaweza kuokolea mbaya.
Inaweza kuwa item.
But nishaijipata maze kwanza kuna but hiyo wasee hawakucheka juu hawakuwa wananisikia.
O mic.
Ni hizi nilikuwa high school mazee, nilikuwa high school drama fest hall ni bigi. Buda unajua drama fest hakuna mic.
Unatumia sauti yako.
Wanasema project.
Sauti yako walai.
Project your voice.
Sasa wasee huko wasee wanaona.
Sign language tu, sauti toki.
Wasee wana. Lakini wasee wa hapa mbele kuna wenye
Nasikia.
Wanasikia?
wanacheka, lakini unajua pia kama wale wengine hawacheki. Alafu sasa wasee wa nyuma kama pia hawatakusikia, wanaanza sasa mastori zao.
Bana.
Unaona msee ule ameandika bana silence.
By the way, walikuwa wanaandika hiyo.
Nilitoka hiyo stage nimesweat.
Na ulienda nationals?
Mbaya sana. Hiyo sikuenda mbali. Sikuenda mbali. But saizi unaona.
Ushafika kweli bana.
Bado sijafika though, but
Na kuna kuanga na pre-ritual vitu zenye unafanya kabla uingie set, kama venye ulikuwa na hiyo show ya Slaps of Reality. Kuna unanusianga mafi ya kuku, unashikanga makwapa.
kuna marituals lazima udu. Kuna marituals lazima upige mi naonanga rehearsals kama ritual. Kuna zile mavitu zenye unakanga hapo. Yani naweza sema nini? Unajua rehearsal ya comedy ni different mbaya. Imagine una rehearse venye utachekesha mtu.
Ni noma. Ni noma jo.
True, si rahisi.
Hadi na unajua ukirehearse hiyo kitu, sasa inafika point hadi wewe sasa mwenyewe unaanza kujiuliza na hii kitu Ni funny kweli.
Itakuwa monotonous.
Juu wewe umeisikia sana, lakini yule msee hajaisikia.
Yeah.
So inabidi unatafuta njia zingine different za
So ritual zako ni rehearsal. Ritual zako ni rehearsal. Tukimalizia, like kwa social media yako unaweza chagua upate 1 million views ama mtu akupatie 1 million shilling, upate gig ya 1 million. 1 million views ama 1 million shilling.
Anipe hiyo 1 million kwanza.
Mkingoja views.
Tukingoja views.
Akupatie 1 million kwanza tukienda.
Anipatie hiyo 1 million kwanza.
So Osto, ukigrow, ndo uanze ufikirie kupiga hii comedy, si ndio? Nani ulikuwa una look up to?
Nilikuwa na look up to wasee wengi.
Ndio sasa ujipate umekaa mtaa.
Churchill Show kwanza mazee, nilikuwa na iangalia hivi nasema mazee jo, hapa ndio nafaa nikue.
Ushai audition huko?
Mara mingi sana.
Kila Tuesday jioni.
Yeah, mbaya sana. Hadi walikuwa wananijua jina. Niliendaga huko hata nakuanga na show huko niliperform.
Ah, nice.
Niliperform, nilikuwa mdeadly. Oh, msee kuperform Churchill Show,
Ni mnoma.
Hey, uko juu, uko
we.
Unajua ukichekesha watu hata daru naambiwa wewe enda church.
juu.
Enda Churchill.
Wewe enda church.
Ukienda Churchill unakwambia rudi Daru.
Toka Daru narudi Daru tena.
Hata wase wa Daru wanakuuliza, wanakwambia rada.
So unashinda uende wapi?
Mazee, wewe enda Churchill jo. Unarudi tena. Churchill wanakwambia rudi kidato. Lakini hiyo ni part pia ya growth pia. Unaenda ukilearn.
Ndio kilana. Una feel Kenya tumeanza ku appreciate comedy. Kenya kama profession.
Kenya ni wase wa smart sana. Kenya ni wase, ukiona, unajua comedy is one of the most intelligent form of art. Ukiona msee anaweza kuunda joke, kama msee anaweza kuunderstand joke, hiyo ni msee IQ yake pia
Creative.
Iko sharp.
ni msee ako fiti. Juu unajua wasee wengine wanakwambia hebu acha jokes wewe. Na amejam. Buda ni joke mazee.
Tulia bana, haikuwa serious.
Na ukiangalia the level of venye Wakenya wana understand jokes, Wakenya ni wase wame appreciate hadi dark humor. Unajua dark humor, kuna place unaweza piga dark humor. Kama sahii uende huko ushago kuna joke huwezi piga.
Walai, hawajui
Noma.
Kuna joke huwezi piga kwa matanga wazee, wazee watakuwa ama huyu ndiye aliua marehemu.
jokes.
Unaona? But kuna level fulani tu wa Kenya sahii wame
Na hiyo level pia inakufanya wewe mwenyewe una craft yako unaisongesha juu. Juu ungekuwa comedian wa Uganda ama Tanzania, kuna level ungekuwa.
unaisongesha juu.
Si ndio?
Sijui.
Hauna suluhu hapo.
We, unataka tu
Nataka tukujiwe.
unataka tukujie?
Unataka tukujiwe.
But haiwezi tukujia.
Also tukimalizia, like epitome yako ni wapi?
Haiko nini.
Like ndo useme mimi sasa penye nimefika kama Austine, hapo ndo nilikuwa nataka nifike. Ama ushafika na tujui.
Bado sijafika.
Na pia upcoming project zako.
Mi nataka tu ni kuwe na legacy fiti.
Okay.
Na pia mazee niweze ku create wealth not only for me, for also people around me na pia generations to come.
Okay. Okay.
Generations za wase watoi wangu na pia wenye pia nilikuwa nafanya nao hii kitu, as in isifike mahali ati tutawahi kuwa mbaya.
That makes sense.
So Osto, kuna kitu fulani imehappen juzi. Kuna boys fulani amechomwa hapa T-Mall, sawa? Inasemekana ni dingo, ni mwizi, sawa? So unajua wewe uko kwa industry, wasee wengi wanakuwatch, sawa? Unachekesha wasee wengi sana. So mimi ningetaka tu ambie mavijana hapo nje, unaweza kuwa creative, uta avoid crime. Unaweza tafuta mkoko, uta avoid crime. Wape tu award man, juu huyu boys alichomwa mbaya.
Mazee, mi naweza advice wasee usiingilie mambo ya crime. Crime tunajua venye huwa ina end. Unaona hii ni kitu yenye unajua mwisho wake itakuwaje, either jela ama risasi ama yani kudedi tu, kudedi ama kifo ama jela.
Kifo tu ya
Yani unacheki. Na si feel hiyo ni a fulfilling, sidhani itakupatia fulfillment kuiba.
true.
Na Mazee, kama kuna kitu ingine unaweza do, chukua hiyo kitu ingine ufanye, but crime si option. Usi consider kwanza kama option. Mazee, crime ni kitu mbaya, itakurudisha nyuma kuliko venye unadhani itakupeleka mbele. Itakurudisha nyuma, na si wewe peke yako, pia wasi wako around wewe.
Wako around na
Yeah.
Wagwan.
Safi safi.
Wagwan. But wewe ulianza kuiba church.
Ah, mi niliiba tu roho ya Fei alafu
Keyboard.
Na Ufei. Ufei ujiumanga kila time.
Kai.
Nasemaga walai.
Nili heartbreak hiyo ingine proper.
Austine, tunangojea nini kutoka kwako? Hujatuambia shows na kama manzejo.
Kuna show next year.
Very nice.
Kuna show next year, nitakuwa na announce dates.
Date, very nice.
Tuko bado kwa kupika na kuongelelea what is coming.
Jokes za Kibuda itakuwa ndani ndani ndani.
Tutakamba.
Tutakuwa ndani. Juu mi Kenya si hata nakupaka mafuta. Mi Kenya wasanii natambua. Unajua mi kunichekesha ni ngumu bro.
Ni pake nikiwa uhai, man.
Lakini
Ama nataka niende alafu mseme, "Maze, unajua jamaa man jo.
unacheki Osto, like
Ah, mbaya alikuwa ananifurahisha mbaya." Niambie sasa iko uhai.
Kwa flower zako.
unajua sisi ni watu wa East. Si tukiona ni ya ufala tutakwambia ni ya ufala. Hata tungekuita show.
Bana.
Unaona? Ningekwambia wewe peleka ujinga huko. Unacheki like wewe Terence, mi ni watu naonaga like kuna venye mnaweza envision character manze ikae real yani. Juu hata mimi nataka kuendelea kuona zile vitu zako za YouTube mtu wangu. Hizo za IG ziendelee kukaa.
Ah. Yeah.
Hizo unaweza impersonate character ngapi? Tatu ama ni?
Ni kadhaa, ni vile zingine tu hata unajua, mi nikienvision character naangalianga pia longevity ya hiyo character, na pia niende pia nikikamua hiyo character mpaka
Oh, venye hiyo duration yake mpaka mwisho. Hii ya pasta naye itakuwa tu itakuwa iconic mtu wangu.
Hiyo nayo pasa kwa gameua.
Hiyo inakugawa.
Gameua.
Hiyo pasta na
Shukran,
Kuna
foreman.
shukran.
Hiyo foreman.
ile ingine.
Ah, mwanzo unajua zaka sisi tunafanya mjei bana, unajua unatuguzanga sisi.
Maze.
Cheki cheki.
Zinarudi, zinarudi.
Osto, kuna ingine ilinibamba ile like unachika story ya Shakahola. Mapasta anasema msidishi sijui nini.
Maze na yeye anadishi.
Yeye anaenda anazidisha, lakini wafuasi wanafanya nini? Hawakuli. But unajua ni lesson.
Ni
Ni kitu.
Hiyo ni lesson bro.
lesson.
Jua se
Show zake ndio nakwambia, show zake zinakoga na hiyo lesson. Endelea hivyo bro.
Kuna kitu unaweza jifunza.
Endelea hivyo bro.
inafunza sehemu mob nje.
Makosa tu moja ndo unakuwaga nayo, lakini hiyo nitakwambia off camera, usisupport hiyo team.
Na hizi makofi za Obienji huwa real. Zitakuwa real bro.
Buda. Inakuanga real hadi tunafanya tu, yani tunafanya tu take moja. Juu tukifanya tena,
Utakulwa mob.
buda, sasa una imagine turudie tena na tena na tena, inabidi tu shoot siku ingine.
Yeah, na nice tu.
Inabidi tu we
Hujaienda huku kuko hivi.
Unajua tunakuwa umeona side moja, serious. Hebu check hii side, angalia hii side, angalia hii side, hii side, angalia.
man, wewe ukiniangalia
Karibu.
Also, tumefurahi kukuwa na wewe manze. Producer alikuwa na gift yako hapo hivi.
Bana.
Wallahi, napenda gifts.
Alikuwa na gift yako.
Ni kitambo tangu ni giftiwe.
Ilikuwa ni Sindiria.
Ni?
Sindiria.
Sindiria.
Sindiria tulisema ni?
Bra.
Ah, wow.
Bra.
Shukran sana.
So najua Chelsea ni long tangu wapate kikombe.
Tumempatia.
Man.
Hata sipobeba. Amebeba mbele yao.
Amebeba mbele yao. So hii ni one of the cups yenye one of our producers huwa ana sell ni Tapi Wear.
Ah, wow. Tap. Tapi.
Inaitwa Pams Tapi Wear, iko pale IG.
Yeah.
So amesema tukubless na hii leo venye umekaa umejitolea.
Ah, wow.
Tuna appreciate manze. Youth for youth, si ndio?
Shukran sana.
Youth for youth.
Thank you.
Kijana asaidie kijana mwenzake.
Hey, ni kitambo tangu mazee nipewe gift walai.
Hii hata ukiweka kwa moto hii haiwezi chomeka. Hii hata ugonge urushe kuanzia fourth floor hadi chini.
Amweka chini ukanyage tu uone.
Ni strong. Hebu shikilia, shikilia, finya hivi nikupe thao. Finya nikupe unaona?
Oh, si unaona, haiwezi.
Wala hizi vunjika.
Yeah.
Haiwezi.
Wow.
So
Shukran sana.
Safi.
tume appreciate sana manze.
Ah, awesome.
Wasiendelee kuwatch.
Yeah, mazee.
Pia kuna tisho yako itakam, tutakupatia, tutakutumia ka package, ni venye bado haijamaliza kuprintiwa.
Awesome.
Tutakusukumia mtu wangu, si ndio?
Shukran sana man.
Ambia wase wa subscribe jo.
Mazee, inakwanga hapa ama ni hapa? Ame, inakwanga?
We, siwe ni mjanja. Ona mahali iko. Subscribe, hit your subscribe button.
Bana.
To support tukiwa hai.
Jokes ni za Kibuda.
Jokes za Kibuda.
Aita. Tume appreciate.
Si unaona?
Adios.
Fanya na left, fanya reverse. Fanya reverse.
Zi.
Fanya na ingine, fanya na ingine.
Fanya hivi na ingine.
Sinaweza.
Si ufanye.
Kwani unadhani si ni rahisi?
Ulikuwa una load.
Watu wa Man U hawananga akili.
Ulikuwa una load.
Hawananga akili.
Watu wa Man U, watu wa Man U.
Hawananga akili watu wa Man U.
Adios, muendelee kusubscribe na mtume pesa kidogo ya kuendeleza na production.
Na kidogo wanakuwagi normal. Si ndio?
Adios, muchachos.
Bonyeze bana. Safi.
Tumeshukuru master.
Don't.
Ulikuwa unataka kufanya?
Ulikuwa sawa. Safi.
Sawa, fresh.
Also tumeshukuru man. Ja bless ya.
Shukran mazee. Aital.
Washapiga nini?
O picha.